Asante sana Pastor Nixon kwa ujumbe ambao umetupea na tunashukuru sana sababu tunakuza kilicho chetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ameongelea mambo ya imani. Kama una imani, imani inakuja kwa kusikia na si kusikia tu, kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani inakuja kwa kusikia na si kwa kusikia tu, bali kusikia neno la Mungu. Na pia akasema wana integrity, sisi ni watu wa kusoma Biblia. Tusome Biblia sababu Biblia inasema kuwa watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Usikose maarifa. Ukikosa maarifa utaangamia. Ukikosa maarifa, mtu atakwambia nilipe pesa fulani nikuombee, alafu hii mambo yako itaisha, sababu umekosa maarifa. Umesahau kuwa ni Mungu peke yake anaponya, ni Mungu peke yake anaweza kutoa kwa shida, ni Mungu peke yake anakurejeshea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu peke yake, hakuna mtu mwingine, hakuna binadamu atakurejeshea, ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu atakurejeshea. Bwana Yesu asifiwe. Na akarudi akauliza mada ya mwezi iliyopita ilikuwa nini? Nimeshangaa sana, hakuna mtu anakumbuka hata mmoja. Ndio tufike kwa urejesho, tulikuwa kwa vita, tulipigana vita. Mada ya mwezi iliyopita ilikuwa kupigana vita vilivyo vinavyoonekana na visivyoonekana, kupigana na kushinda vita vinavyoonekana na visivyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Na tukatoka katika kitabu ya Wakorintho wa pili 10, tulisoma mwezi mzima, na baada ya kupigana vita, ulishinda vita.
Amen.
Hata kama ulishinda vita, kuna vitu ulipoteza katika vita, si ndio? Kuna vitu ulipoteza kupigana vita na mwovu shetani Ibilisi. Ndio sababu tuko kwa urejesho. Vitu yenye ulipigana vita, ukiwa kwa vita ukapigana, lakini ukashinda. Baada ya kushinda uliumia, kuna vitu ulipoteza. Sasa imefika wakati wa nini?
Mrejesho.
Urejesho. Ndio sababu tukapata mada ya mwezi huu ya urejesho kutoka kitabu cha Yoeli 2 kuanzia 21 usome mpaka 28 utaelewa urejesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi Integrity tuko na mpango, hatufunzi tu ati sababu tunafunza, tuko na mpango ambayo inaandamana na kitu ambacho inaenda sambamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kitu inafaa iende sambamba vile mafunzo inaenda. Integrity, ndio sababu nawaambia Integrity si kanisa tu, bali ni shule. Ndio mara mingi niliwa nikiwaambia, tafadhali tembea na kitu ambacho unanakili. Ndio ukipata mchungaji kama Pastor Nixon akikuuliza swali, kuna vile utarudia na ukumbuke, lakini ukiweka kichwa peke yake utakumbuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautakumbuka, kichwa itabeba mambo yote. Tuwe tukinakili ndio tujue tunaenda wapi na tumetoka wapi, sababu kama ya mwezi jana tukumbuke, mwezi mwingine utakumbuka kweli? Mwezi wa sita utakumbuka kweli? Siwezi warudisha huko, lakini ningetaka kusema kuwa tuwe watu ambao tunasoma Biblia ndio tusiangamie, sababu watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mtu mmoja atasema kitabu yenye haiko kwa Biblia, lakini wanaamini amekwambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaamini amekwambia ukweli. Tuwe watu ambao tunasoma Biblia. Haleluya.
Amen.
Na Biblia inasema kuwa kwa urejesho, mwezi huu ni mwezi wa nini? Wa urejesho. Lakini utarejeshewa aje? Utarejeshewa aje? Tulisoma pale nyuma katika mikutano yetu ya katikati, tukasema uidentify the agent of restoration. Nini unafaa urejeshewe? Kitu ya kurejesha, wakati tulianza definition, tulianza kusema kuwa urejesho ni nini? Urejesho ni vitu zenye ulikuwa nazo na zikapotea. Hiyo ndio unaomba urejesho. Identify anything that unataka Mungu akurejeshe. Ilikuwa nini na nini na nini na nini na nini unataka urejeshewe. Hiyo ndio restoration. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na urejesho, kwa nini upate urejesho? Tumejifunza katika ibada ya kwanza vifungo ama funguo za urejesho, na ningetaka tu kumalizia kifungu moja ya urejesho.
Urejesho, kitu cha kwanza lazima uwe umezaliwa mara ya pili. Rudieni Mungu naye Mungu atafanya nini? Atakurudia.
Rudia.
Mtu atusomee katika kitabu cha Malaki 3:7. Rudieni Mungu na Mungu naye atafanya nini?
Rudia.
Atakurudia. Malaki 3:7. Ningependa sana usome tu kwa mwisho peke yake. B. Nirudieni mimi nami nitawarudia. Rudieni nami nitawarudia. Malaki 7, Malaki 3 ama mlango wa 3 na aya yake ndogo ya 7. Nirudieni mimi nami nitawarudia. Ndio upate urejesho, rudia Mungu. Ndio upate urejesho, rudia Mungu. Sababu usiporudia Mungu, urejesho hutapokea. Kuna watu wanapokea urejesho. Kuna watu wanapokea urejesho, lakini kwa nini wewe usipokee? Kuna vitu ulipoteza kwa maisha yako. Ulipoteza watu wa familia, ulipoteza kazi yako, ulipoteza biashara yako. Kuna vitu zilipotea katika maisha yako na hujui ilipotea kwa nini. Rudieni Mungu naye atakurudia. Soma mwenye amesoma mzuri, mwenye amefika hapa tusomee. Malaki 3:7. Kwanza nicho nisomee Kiswahili.
Maandiko yanasema katika Malaki 3:7 ya kwamba nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana mwenye nguvu zote.
Rudieni Mungu naye atafanya nini? Utarudia Mungu aje?
Utarudia.
Saliwa mara ya pili. Saliwa mara ya pili. Rudieni Mungu, na ukirudia Mungu, Mungu naye atakurudia. Ukiona hii magonjwa yote unaang'ang'ana nayo, wewe rudia tu Mungu. Wache kwenda kwa msali. Rudia tu Mungu. Hii shida unapitana nayo, pesa imepotea, nini imepotea, unashika biashara isongi, watoto wako shule wanahangaika nini? Rudia Mungu, wacha kurudia binadamu, rudia Mungu. Nirudieni Mungu na mimi nami nitawarudia. Ukirudia Mungu tu na Mungu naye atakurudia. Utarudiaje? Kwa kuzaliwa mara hii. Be born again. Return unto me. Be born again. Ayubu 22:23. Ayubu 22:23. Nirudieni mimi nami nitawarudia. Ayubu 22:23. Nirudieni mimi nami nitawarudia. Rudieni Mungu. Ukirudia Mungu, Mungu atakurudia. Mungu naye atakurejeshea. Kama kuna kitu ulipoteza katika maisha yako, Mungu atakurudishia. Mungu atakurejeshea. Sababu ni Mungu wa urejesho. Ni Mungu ambaye anarejesha. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu ambaye anarejesha.
Sifanye design, nitakufanyia next time.
Ni Mungu ambaye anarejesha kila kitu ambacho kilipotea. Somee Pastor Nixon. Ayubu 22, mlango 22, aya yake ndogo ya 23.
Maandiko yanasema katika Ayubu 22:23, kama ukimrudia Mwenyezi utarudishwa upya, kama ukiondoa uovu uwe mbali na hema lako. Tarudia, kama ukimrudia Mwenyezi Mungu Mwenyezi utarudishwa upya, kama ukiondoa uovu uwe mbali na hema lako. Amen.
Ukirudia Mungu na uache uovu. Biblia inasema ukirudia Mungu, yaani ukizaliwa mara ya pili, wacha uovu. Kama ulikuwa na uovu, wache uovu. Napenda sana Biblia ya Kiingereza inasema ukirudia Mungu na uache that wickedness, hiyo dhambi yenye uko nayo, uachane nayo, naye Mungu atakurudia, naye Mungu atakurejeshea kile ambacho umepoteza. Umepoteza watoto, umepoteza elimu, umepoteza kazi, umepoteza biashara. Kuna vitu vimepotea katika maisha yako. Rudieni mimi nami nitakurudia. Utarudia aje? Utarudia Mungu kwa kuzaliwa mara ya pili. Nimekuja na hiyo part sababu ningetaka mtu yoyote ambaye hajapeana maisha yake kwa Yesu, ama ulipeana maisha yako kwa Yesu na ukarudi nyuma. Ndio sababu nimekuja na hiyo part. You want to rededicate your life to Christ or you want to be born again. Unataka kuzaliwa tena, ama wewe ulikuwa umepokea Yesu lakini kwa sababu ya ibilisi amekuzungusha, amekupiga chenga, umerudia, umerudi nyuma. Nataka nipee mtu nafasi akuje pia.
Apate wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Wiki hii siku ya Ijumaa nilikuwa kwa ofisi nimekaa na mtu akanipigia simu, nilikuwa nikihubiri katika Nyota, na wakati kwa nahubiri mambo ya familia, kuna mama alinipigia simu, akanipeana namba yangu. Kuna mama alinipigia simu wakati nilikuwa nafunza, nikasema kuwa ukijua, nilikuwa nasema wanandoa muwe makini sana kitu ambacho mnaona na kitu ambacho mnasikia. Wakati nilikuwa nafunza hivyo, na nikawaambia kuwa wewe ukijua kitu fulani ndio inafanya ndoa yako iharibike, wachana na hicho kitu. Kama unajua simu ya mume wako ndio inaweza fanya ndoa yako iharibike, wachana na hiyo simu ya mume wako, usishike. Sababu ukishika, hata kama ulikuwa unakula chakula unawachia hapo kukula. Kwa nini? Umekasirika. Makasiriko yameanza. Wakati nilikuwa nafunza hivyo, na ni kitambo, mwezi wa 6 huko, huyu alichukua hilo neno na alipigia simu akaniambia, mchungaji, mtu mwenye siku anamjua, ananiambia mchungaji, kuna kitu umenena na hiyo kitu iliharibu ndoa yangu. Mimi nilifanya harusi iliyofana sana, niko na mtoto mmoja, lakini vile tunaongea hivi siko kwangu. Kwa nini? Kwa sababu nilipata ujumbe wenye kunifurahisha kwa simu ya mume wangu, na ikafanya nikatoka kwa ndoa yangu. Na nikamwambia, kama unajua ujumbe wa shilingi 2 unaweza kukosesha ndoa yenye mlitumia pesa mingi na ndoa ambayo watu wanamheshimu, wachana na hiyo kitu ambacho kinaharibu ndoa yako. Na akaniambia nimesikia. Akasema sasa swali yenye niko nayo, nitaanzaje kuongea na mume wangu? Nikaambia enda kwa magoti, omba na utumie ujumbe. Baada ya siku 3 akanipigia simu akaniambia yeye mwenyewe alinipigia. Na kukata that story short, on Friday walikuja kwa ofisi yangu wakiwa wote wawili, yeye na mume wake wamerudiana. Na wakati walirudiana, akaenda kuambia mume wake, mimi nilisikia ujumbe huu mchungaji alikuwa anahubiri mahali fulani, mimi simjui, lakini nilikuwa namsikiza. Wakanisikia tena wakiwa wote wawili, na baadaye wakakuja kwa ofisi na nikawaombea. Jumapili hiyo, Ijumaa hiyo walikuja na wakasema, mchungaji, sisi tulikuwa tunasikia tu sauti yako, hatujai kuona. Lakini walianza kupigia simu, wakapotea, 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 hata wakapita hapo na pikipiki mpaka huko juu, baadaye ndio wakarudi mpaka hapa. Wakakuja na nikawaombea na Mungu akarejesha ndoa yao. Nataka kusema kuwa kwa huu mwezi wa urejesho, kama kuna kitu ilipotea, hawa ni watu wenye hata hawajui mada yetu ya mwezi huu, lakini Mungu amewarejesha. Bwana Yesu asifiwe. Hawajui. Siku ya Ijumaa, nakwambia siku ya Ijumaa ilikuwa siku ambayo ni ya furaha kwangu sana. Hiyo siku ya Ijumaa pia ndugu yetu Emmanuel akakuja kwa ofisi yangu akaniambia, Pastor, ulikuja kwangu kuomba hiyo siku, Mungu amerejesha. Akaniambia kuna watu walikuwa wanadai kesi imeishi kotini miaka mingi sana, lakini Mungu akaleta urejesho. Mungu akafungua njia. Siku ya Jumapili tulitoka hapa tukaenda kwa Emmanuel kwenda kumwombea. Alikuwa mgonjwa, hakuja kanisa. Lakini wakati tulienda huko tukamwombea, tulikuwa na Pastor Nixon na Peter. Tukaenda, hatukumpata, alikuwa ameenda hospitali, lakini kupitia kwa mke wake tukamwombea. Lakini Mungu akarejesha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakurejeshea kile ambacho umepoteza. Wale wako kwa ibada ya kwanza alishuhudia. Wale wako kwa ibada ya kwanza, huo ni ushuhuda wa ndugu yetu Emmanuel. Mungu alimrejeshea mambo yenye alikuwa amehangaika nayo, kesi imekaa kotini muda mrefu sana, lakini mwishowe akakuja ikaisha. Mungu ni Mungu wa urejesho. Mungu ni Mungu wa urejesho. Na akaniambia, mchungaji, unataka nifanye nini kwa hii kanisa? Nikamwambia kitu ndio nahangaika na hii kanisa sana sana ni bati. Akaniambia nienda kununua. Bila tunaongea hivi, ila hatuna stima leo. Ndugu Emmanuel atulia battery za kurecharge za microphone. Sasa saa hii tuko in full combat. Saa hii hakuna kununua battery. Ni kurecharge tu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nini? Urejesho.
Amen.
Hiyo ni urejesho. Mimi nimwambia kitu tunahangaika hapo ni hiyo, kama unaweza fanya sawa. Akaniambia mchungaji, mimi nanunua. Na akanunua na akaleta. Betri ziko hapo za kurecharge. Sasa hii microphone zetu hatuhangaiki kwenda kununua battery. Kuna urejesho.
Mungu anarejesha kitu ambayo imekuwa na nzige, Mungu anarejesha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anarejesha. Wakati huu nataka nipeane mtu nafasi, kama unajua imetosha, kama unajua.